Kelvin alikuwa kijana kutoka familia ya kawaida kule Machakos. Alilelewa na mama mmoja, mama aliyefanya kazi ya kufua nguo kwa majirani ili kuhakikisha mtoto wake anasoma. Kelvin alikuwa mwerevu shuleni na alipata alama za juu hadi akapata nafasi ya kujiunga na chuo kikuu cha Kenyatta. Ndoto ya mama yake ilikuwa moja tu, kuona mwanawe anapata kazi nzuri, anavaa suti na kumtoa kwenye maisha ya umasikini. Mwaka wa kwanza chuoni, Kelvin alibadilika. Alikutana na watu wa aina tofauti, wengine walikuwa na pesa, wengine walikuwa na maringo na wengine walijua njia za mkato. Alianza kuona maisha aliyoyaishi kama ya aibu. Hakutaka tena kurudi nyumbani wakati wa likizo, hakuwa anajibu simu za mamake. Alipenda kupiga picha na marafiki wakiwa klabu, wakiendesha magari ya kukodi, wakivalia mavazi ya bei ghali ambayo aliwakopa marafiki zake. Kelvin alikutana na jamaa mmoja aitwaye Don, mwanaume aliyekuwa na pesa nyingi lakini alikuwa kimya sana kuhusu alikozipata. Don alimpeleka Kelvin maeneo ya kifahari, akamfundisha jinsi ya kutumia lugha ya pesa, jinsi ya kuingia kwa mzunguko wa watu wenye mamlaka. Lakini yote yalikuja na masharti. Don alimwambia Kelvin, ukiamua kuishi maisha haya hakuna kurudi nyuma. Kuna vitu utaambiwa usiulize. Kuna vitu utaambiwa ufanye, ukatae, unaharibu kila kitu. Kelvin alikubali. Na hapo ndipo maisha yake yakaanza kubadilika haraka. Alikuwa na pesa, alikuwa anavaa vizuri, alikodisha apartment ya kifahari na akaanza kuwa mtu wa kuvutia wanawake. Siku moja Don alimpa kazi ya kwanza kuchukua mzigo fulani kutoka Westlands hadi Karen. Alipohoji mzigo ni nini, Don alimtazama tu na kusema, wewe unalipwa sio kuuliza. Kelvin alibeba mzigo huo ambao ulifungwa vizuri kwa gunia la cement, lakini hakufungua. Alisikia uzito wa dhamira, lakini pesa ilimfunga mdomo. Siku hiyo alipata shilingi 200,000. Baada ya wiki mbili, kazi ziliendelea kuwa ngumu. Alianza kuhusika katika mikutano ya usiku, aliona watu wakiteswa mbele yake kwa usaliti. Roho yake ilianza kukauka. Lakini kila mara alitaka kutoka, alikumbuka maisha ya umaskini aliyokulia. Hakuwa tayari kurudi huko tena. Mwaka wa tatu chuoni, Kelvin hakuwa yule kijana wa mwanzo. Hakuwa tena na marafiki wa awali. Alikuwa na wanawake wengi lakini hakuna aliyejua roho yake ilivyovunjika. Hakulala usingizi bila pombe au dawa. Alianza kuwa mkali, hasira yake ilikuwa ya haraka. Watu walimwogopa. Waliompenda walikuwa wachache na kimya. Siku moja alienda kwa mganga mmoja ambaye Don alimpendekezea. Mganga alimwambia, utapewa kila kitu lakini usije ukarudi nyumbani kwenu. Ukirudi, roho za utajiri zitakukimbia. Hapo ndipo Kelvin alijua kuwa maisha aliyochagua hayakuwa ya kawaida. Lakini alikuwa amechelewa. Tayari alikuwa ndani kabisa. Wakati mama yake aliugua, Kelvin alitumwa ujumbe lakini hakwenda. Aliogopa kwenda Machakos. Aliogopa kwamba kile mganga alisema kingetokea. Alimtumia pesa hospitali, lakini hakuwahi kujua kuwa mama yake alilia siku 7 mfululizo akiita jina lake kabla ya kufa. Siku ya mazishi hakuenda. Alikaa nyumbani kwake Karen, akaweka muziki mkubwa ili asikie ukimya. Lakini haikusaidia. Usiku huo alisikia sauti ya mama yake ikimuita, Kelvin, mwanangu e. Alitoka nje akiwa uchi wa mnyama akilia. Majirani walimwona. Ilikuwa mara ya kwanza alipopelekwa hospitali ya akili. Lakini kuna kitu ambacho hakuwahi kusema hata kwa mchungaji. Kila usiku alisikia sauti ya mama yake. Na kila usiku katika ndoto aliona mzigo wa kwanza alioubeba sasa ukiwa wazi, na ndani yake kulikuwa na mwili wa mtoto mdogo. Hakujua kama ilikuwa kweli au la. Lakini aliamini ndiyo sababu aliambiwa asirudi nyumbani. Alitembea na mzigo huo moyoni na kila mahali alipoenda aliwaambia vijana, usitake kuishi maisha ya watu wa Instagram bila kujua gharama yao. Kuna waliopotea milele kwa tamaa ya saa moja ya starehe.
Siku moja Kelvin alipotea. Alikuwa ameenda kutoa ushuhuda Kisii na hakurudi. Mtu wa mwisho aliyemwona alisema alimwona akielekea msituni saa 10 alfajiri. Hadi leo hajulikani alipo. Lakini kwenye ukuta wa chumba chake kulikuwa na maandishi makubwa kwa Kiswahili. Nikikosa msamaha wa wanadamu, naamini Mungu bado anaweza kuniokoa.